Hello, habari zenu, karibuni sana katika darasa la leo. Mimi niko mzima wa afya kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui nyinyi huko mliko mnajisikiaje ama mnaendeleaje? Leo bwana, nimewaletea darasa ambalo linahusiana na chumvi. Kama wewe ni mgeni unaweza kunitembelea hapa kwa siku ya leo, hakikisha unashika maneno mekundu tu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele itakuja, hakikisha nayo unaibonyeza ili uweze kupata vipindi vyangu kwa wakati, na wakaribisheni sana. Sasa leo nitazungumza jinsi ya kuongeza nguvu katika chumvi yako, chumvi dawa. Ingawa unaweza kwenda kununua chumvi tu na ukaitumia na ikakuletea matokeo. Ningekushauri sana kwenda kununua chumvi katika maduka ya dawa za asili. Itakuwa ni vizuri ile chumvi dawa katika maduka ya asili kuliko zile ambazo huwa zinakaa masokoni zinakuwa wazi kabisa, yani zinaonekana. Ni vyema ukaenda kununua sehemu ambayo wanauza kwenye maduka yale ya dawa, kwa sababu zinakuwa zimehifadhiwa, hakuna macho ya watu mengi katika hiyo sehemu. Haya, jinsi gani unaweza ukaifanya ikawa na nguvu zaidi? Nitakupa mbinu mbili. Mbinu ya kwanza ni kuitolea sadaka. Yaani unapokwenda kununua usichukue chenji, yaani utaamue mwenyewe kwamba mimi nakwenda kuitolea sadaka 5,000. Kwa hiyo utachukua kiasi cha pesa ambacho unakiona, utachukua hiyo 10,000 unakwenda pale kununua ya 5,000. Ina maana ile 5,000 unaiacha pale, atakapotaka kurudishia yule mhusika utamwambia tu kwamba hiyo utakunywa soda, umeelewa? Ama utakula leo chakula, ina maana umeitolea sadaka. Na kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia chumvi yako ikawa na nguvu, unaichukua unaiweka kwenye chungu ama bakuli la udongo, unaiweka nje sehemu ambayo jua, utaweka nje sehemu ambayo no, sio jua, mwezi, yani usiku, kipindi ambacho mwezi uko mzima nje angani. Kama mwezi upo mzima nje angani, basi utaweka hapo na utaiacha ilale hapo, na itakapofika asubuhi utaitoa na utaiweka ndani kwa ajili ya matumizi yako wewe sasa mbalimbali, kama ni kujiosha kwa ajili ya kutoa nuksi, kama ni kwa ajili ya kumrudisha mpenzi, ama kwa ajili ya kufanya sijui shughuli gani gani. Mnajua matumizi yake, nimeshafundisha sana. Pia kuna watu wengi sana wameshafundisha kuhusu chumvi. Kwa leo tu mimi nimekuja kuelekeza jinsi ya kuongeza nguvu katika hiyo chumvi yako ambayo unaitumia ili iweze kukupa majibu ya haraka ama matokeo ya haraka. Kwa leo mimi naishia hapa, tuonane wakati mwingine na bye bye.